إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo nimependa kuzungumza kuhusiana na usia ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, mmoja wenu akiona jambo baya, akiona munkar, azuie kwa mkono wake. Akishindwa kulizuia jambo hili kwa mkono wake, alikanye kwa mdomo wake, kwa ulimi wake, aseme. Akishindwa achukie katika moyo wake. Na akamalizia kusema kwa kufanya hivyo, kwa kuchukia tu bila kuzuia au kusema, huo ni katika udhaifu wa imani. Ndugu zangu, kwa kuwa kusema inawezekana, basi ni bora kusema ili kuwapa watu faida ya haya mambo ambayo yanatokea, tusiyaendeleze. Hivi karibuni kumeenezwa klipu na watu wengi sana kuhusiana na mama mmoja ambaye amejieleza kwamba mama yake mzazi ametembea na mume wake. Jambo hili ni jambo la aibu sana. Hili jambo ni jambo la kuudhalilisha sana Uislamu. Uislamu ni dini ya stara. Uislamu ni dini ya staha. Uislamu ni dini ambayo tumeambiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba mtu yoyote ambaye atamstiri mwenzake katika dunia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Kama mzazi huyu amefanya makosa, basi jambo la kwanza, huyu mama hakutakiwa yeye kutoa aibu zake hata kumweleza mtoto wake. Hii ni baina yako wewe na Mola wako. Umefanya dhambi, kaa chini, muombe Mola wako msamaha na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Haya maneno ya Kiswahili Swahili tuliyotiwa nayo kwenye akili zetu ya kwamba mtu ukitembea na mume wa mtu mpaka umfuate, au mke wa mtu mpaka umfuate yule mtu ukamwambie mimi nimetembea na mke wako, sijui ubebe na kisu na shoka na panga. Haya sio maneno ya kweli, wala haya si maneno ya kielimu. Kwa kufanya hivyo, badala ya madhara ya zinaa yanaweza akatokea na madhara ya mauaji, yule mtu akakudhuru. Lakini wewe rudi kwa Mola wako, Mwenyezi Mungu usamehe dhambi zote. Rudi kwa Mola wako, omba msamaha kwa Mola wako na usirudie makosa yale. Huu ndio Uislamu. Lakini baada ya hapo, na mama ameshafanya makosa la hata kumweleza mwanawe, bado mtoto alitakiwa amstiri mamake. Hata kama wewe una chuki, hata kama wewe una hasira, bado ataendelea kuwa ni mamako, hawezi kubadilika. Kwa hiyo ulitakiwa umstiri mamako. Hata kama wewe umefanya, humtaki tena mume, umekasirika, hufaki hivi, lakini mstiri mwenzako. Huu ndio Uislamu. Lakini kwa kutoka tena wewe ukayapeleka mbele, hili ni kosa jingine unalifanya. Lakini kosa jingine la tatu linaendelea kuhusu shekhe mwenyewe. Shekhe, wewe watu wamekuja kwako kuja kukueleza matatizo ya aibu za ndani. Hata kwa bahati mbaya, kama wewe ulikuwa umeanza kurekodi, ulivyoona mambo yale ungesimamisha na ufute, lakini si uchukue vitu hivi uvieneze katika media. Nani amesema maneno haya? Aya gani? Hadithi gani? Mafunzo gani? Wapi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam au maswahaba au maimamu au matabiin au matabi walifanya mambo haya? Bali Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, ametuambia innal ladhina yuhibbuna an tashia fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabu alimu fid dunya wal akhirah, hakika ya wale ambao wanapenda kueneza machafu ya watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atawaadhibu katika dunia na akhira, watapata adhabu kali. Haikupaswa hata siku moja. Yale ni mambo ya aibu, yale ni mambo ya uchafu. Ni kuambia nini ulimwengu kuhusiana na jambo lile?
Unatengeneza mazingira gani? Hata kesho yule mtu akirudisha roho yake nyuma, atarudi vipi kwa mumewe wakati habari zimeshaenea, habari zimeshatangaa? Ataishi vipi yeye na mume wake? Badala angewaweka chini, akawafundisha, akawaelekeza kusameheana, kurudi kwa Mola wao. Hii ndiyo haki. Lakini pamoja na yote hayo, bado mimi napenda kuwakumbusha Waislamu wenzangu ya kwamba lazima sisi tufahamu kitu kimoja. Hii dunia tuliyonayo, mashehe wengi sana wamekuwa wanasumbuliwa na kulaikiwa, watu kufanya view katika machaneli yao, mtu apate tu watu wengi wa kumview, watu wengi wa kumlike. Hichi kitu kinasumbua sana sana. Yaani mtu anasema maneno anayoyataka bila vipimo tu kwa sababu yeye Instagram yake, WhatsApp yake, Facebook yake iwe na watu wengi. Ndugu zangu katika imani, sisi tumewekewa mabaraza ya Kiislamu. Kuna BAKWATA, kuna Baraza Kuu, kuna BASUTA na taasisi nyingine. Katika taasisi hizi kuna kitu kinaitwa Baraza la Usuluhishi. Unapokuwa na matatizo yako, nenda sehemu hizo. Si kila mtu tu akaa tu akawa yeye anaweza kusuluhisha. Waweza ukawa wewe ni mtu wa kutoa mawaidha sana, wewe ni mtu wa kuzungumza sana, lakini kila mtu ana nafasi yake. Anzilu nnasu manazilahum, wape watu nafasi zao. Hii ni nafasi ya kadhi. Kadhi ndio mwenye kuchukua dhima hizi za kusikiza kesi za watu, za kuzungumza maneno ya watu, za kusikiza aibu za watu. Si kila mtu tu atafanya mambo hayo. Haya ni makosa twayafanya. Twayafanya tunaosikiliza wanafanya makosa, wanaopeleka mashtaka yao. Haya mashtaka yana sehemu zake, wapeleke kwenye mabaraza ya usuluhishi. Haya ndiyo yaliyowekwa na sheria ambayo yanatambulikana. Unaweza ukenda ukapeleka malalamiko yako na wale wakawa wanakusaidia kimawazo au kihatua au kisheria, lakini si kila mahali. Lakini jambo la mwisho ambalo mimi ningelishauri ni kwamba ningeliomba taasisi zetu kubwa za kidini kama BAKWATA au Baraza Kuu au BASUTA zitengeneze nidhamu na taratibu za kusimamia juu ya maimamu, juu ya mashehe, juu ya watoa fatwa, juu ya wanaofanya marukia, juu wanaofanya hivi vitu vyote. Ni vitu ambavyo vinahusishwa na Uislamu. Sasa tukiviacha tu vikienda tu, uingie katika msikiti kwa sababu tu mtu amejenga msikiti wake, halafu ukute ameweka imamu. Imamu katika msikiti ule hata alhamdu hajui kuisoma sawasawa. Umkute mtu anafanya mambo ya ruqya, wake za watu, madada wa watu, wanaingia bila ya nidhamu, wanaenda kwake wanavyotaka, kitu ambacho sheria zetu za Kiislamu hazikubaliani na vitu hivi. Sisi kama Waislamu, kama viongozi wa Kiislamu ambao wapo katika mabaraza makuu ya Kiislamu, wanayasimamiaje mambo haya? Wameyapangia utaratibu gani? Mashekhe wanaotoa mawaidha, mashekhe wanaotoa fatwa, kila mmoja siku hizi ni shekhe, kila mmoja anaweza akasema, kila mmoja anaweza kusema. Hawa watu wanasimamiwaje? Ningeliomba viongozi wa dini ambao wamepewa dhamana hizi na Waislamu katika kutusimamia sisi Waislamu, watengeneze taratibu nzuri za kuweza kuwatambua, kuwafahamu, kuwaorodhesha, ikibidi kuwasajili maimamu, mashehe, wanaofanya marukia na vitu kama hivyo ambao vinahusiana na Uislamu, ili isifike mahali mambo haya ya Kiislamu yakapelekwa kiholela kwa mtazamo wa mtu na fikira zake badala ya elimu na sheria. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe kuanzia mama aliyefanya tendo lile na mtoto aliyetoa aibu za mamake na shekhe aliyetangaza aibu za wenzake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe dhambi zetu, atuongoze, atuelekeze katika kuifuata haki, atuelekeze katika kuijua dini yetu, katika kustiri aibu za wenzetu. Kila mmoja katika hii dunia ana aibu zake. Mama ana aibu zake, mtoto ana zake, shekhe ana zake, tunaochukua tukazirusha tuna wetu. Kila mtu ambaye ametumiwa klipu hii kwa njia yoyote ya WhatsApp, ya Instagram, ya Facebook, ya YouTube, na muomba aifute ili awe salama na Mola wake, kwa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza hizi simu, tunapotumiwa kitu, kabla ya kukirusha tukiangalie, tukisikilize, tukipime, tuone mi kwa kufanya hivi nitakuwa nafanya jema au nafanya baya, kwa sababu thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza katika neema alizotupa, ikiwemo simu, ikiwemo mikono yetu, akili zetu tulizitumiaje. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atusamehe, atuelimishe, atupe tanabuhi, tulijue jema tulifuate na tujue baya tuliepuke. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum.